Naitwa Apostle Johaness John. Niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe ndoto nne Mungu hataki uharibiwe. Ndoto nne Mungu hataki uharibiwe. Sasa safari ya maisha ya watu wengi duniani wanapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, mateso, maumivu, lakini kumbe ni kitu ambacho isingebidi iwe hivyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakiharibiwa, lakini si mpango wa Mungu. Kumbuka ukisoma Yohana 10:10 inakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoota ndoto hizi nne, Mungu hataki uharibiwe. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa gari limepasuka tairi au halina upepo. Ukiona hivyo, ina maana ni ishara ya ajali, ishara ya hatima kupata msukosuko, kama ni ndoa, kama ni biashara, kama ni kazi, ina maana ile stableness inakuwa inaondoka. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha kwamba nguvu yako ya kiroho hauna tena. Ndoto ya pili ni ndoto unashangaa kwamba tubu ya baiskeli au ule mpira wa ndani wa baiskeli umeishiwa upepo au umepasuka. Bado ni ishara ile ile ya hatima yako kuanza kupata misukosuko, lakini pia kukosa nguvu ya Mungu na kushindwa kutembea katika uwepo wa Mungu. Tatu, ndoto unashangaa begi lako limetoboka au limechanika au limeibiwa. Hiyo inakuwa ni ishara ya kukosa thamani, ishara ya hatima yako au mwelekeo wa maisha yako kuwa na dauti. Ina maana ni ishara kwamba system nzima ya maisha yako au kwenye ile safari ya maisha kuna vitu vimepotea, kuna mambo yamepotea, kuna mambo hayako sawa, kwa sababu begi inakuwa ni ishara ya baraka yako, ishara ya mwelekeo wa maisha yako, ishara ya package yako, hususan kwenye kupiga hatua hapa duniani. Sasa unapoona umeibiwa au limetoboka au limechanika, ishara ya kukosa thamani, ishara ya kukosa ile nguvu, lakini pia ishara ya ile hatima yako au baraka zako kukuta zinapata changamoto au zinaibiwa. Ndoto ya nne ni ndoto unashangaa nyumba yako imebomolewa. Kubomolewa kwa nyumba, nyumba ni ishara ya amani, nyumba ni ishara ya makazi, nyumba ni ishara ya furaha, nyumba ni ishara ya familia yako au ndoa yako au mahusiano yako, lakini pia ni ishara ya watu wa karibu. Kuona imetobolewa ina maana giza limechukua nafasi, ina maana kuna vitu kwenye maisha au watu sahihi na muhimu kwenye maisha wataweza kuondoka, au mtaleta ugomvi, au mtaishia changamoto, au utapoteza kabisa yale mahusiano, ndoa au watu sahihi kwenye maisha au vitu sahihi au tajiri. Sasa unapokuwa umeota hivi au ndoto hizi nne, unachotakiwa ni kutochoka, kutokata tamaa na kuwa tayari kufanya haya haraka. Cha kwanza kabisa, kwanza mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kuwa umeniokoa, umeniponya, umenibariki, umenitakasa. Kwa hiyo unapokuwa umeota ndoto hizo, lazima ufanye nini? Lazima kwanza umshukuru Mungu, lakini pia lazima uwe tayari kuomba rehema na kusamehe wote waliokosea. Baada ya hivyo, mwambie Yesu nakupenda, mwambie nisaidie kuniokoa juu ya hili. Baada ya hapo, tamka ushindi, tamka neema, tamka kibali, tamka mamlaka. Sema kwamba hakika mimi ni mshindi, hakika mimi nitafanikiwa, giza halina nafasi juu yangu. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Kwa hiyo unapojifunza kusimamia maandiko, unapojifunza kunena jambo na likatokea, hapo ndipo Mungu anaanza kuonekana kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.